Mwanamke mmoja mkoani Manyara amejisalimisha kituo cha polisi mkoani humo baada ya kumkata mumewe sehemu za siri na kuzitupa. Mwanamke huyo aitwaye Veronica Mwale mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa kata ya Endagawi, wilaya ya Hanang' mkoani Manyara, anadaiwa kumjeruhi vibaya mume wake Josephat Kasi mwenye umri wa miaka 45 kwa kumkata kwa kisu na kuondoa sehemu zake za siri. Huyu hapa ni mwenyekiti wa kitongoji cha Maweni mkoani Manyara akielezea namna gani tukio hilo lilitokea.
Naitwa Mohamed Ramadhani, mwenyekiti wa kitongoji cha Maweni, kitongoji ambacho pametokea tukio hili la ndugu yetu Alidi Kasi kutolewa kiungo chake cha uume. Tarehe 19 muda wa saa 6 usiku nilisikia yowe. Baada ya kusikia yowe nikatoka, nikajaribu kufanya mawasiliano na watu wa maeneo ambayo yowe inatokea. Nikaambiwa kwamba kuna tukio limetokea kwa Lidi Kasi, mwenyekiti wa mara moja, na tukio ambalo si la kawaida. Basi baada ya kufika hapa kweli nikamkuta ndugu yetu Alidi Kasi huyu akiwa kwenye hii nyumba hapa ndani, yuko kitandani, damu inamtoka sana. Kuangalia ni sehemu yake ya uume imekatwa. Basi nikamwambia waliofika, ndugu zangu, yeye aliyefanya tukio ni nani? Wakadai kwamba hatujui, hata mke wake hajulikani mahala alipo. Kaambia basi cha kwanza kabisa cha kufanya, hili tukio linaonyesha au linatoa kwenye mazingira ambayo yenye kuleta tafsiri tofauti tofauti. Inawezekana labda hawa watu walitekwa kwa pamoja, mume akashambuliwa hapa, mwanamke akachukuliwa. Hebu tuendelee kupiga yowe, muendelee kumtafuta huyu mke wake. Cha msingi mimi ninachoshughulikia sasa hivi ni kutafuta namna ya kumpeleka huyu hospitalini. Ni kweli mume wake ulikatwa, ulikutwa umetupwa huko huko hapa nje, umetenganishwa, amekatiwa kule ndani, uume umetupiwa, nimeukuta huko hapa nje. Basi kiungo hiki tukakichukua tukakirudisha huko ndani, tukaweka kwenye chombo, tukatafuta usafiri, tukaagiza yule mwenye gari, bwana fanya hima, kuna mgonjwa hapa ambaye yuko kwenye hali ya kawaida. Basi na mwenye gari kusema kweli akawa na hali ya kujituma, akafika mapema, tukamchukua huyu mgonjwa tukampeleka hospitali ya mkoa Babati. Ndugu zangu, ili tukio kweli limetokea, na limetokea ukijaribu kuulizia kwenye marika yote, marika yaliyotutangulia na hata marika ya saizi ya kati, ni tukio ambalo kila mmoja anasema mimi sijawahi kulisikia. Ndugu yetu Alidi Kasi amepata kilema cha maisha. Udhalilishaji aliofanyiwa ni udhalilishaji wa kimaisha, ulemavu wa kimaisha, kitu ambacho si cha kawaida, si cha kawaida kabisa kiungo chako kutolewa na mke wako. Akina mama wale walikuwa wakidai kwamba tunawadhalilisha, tunawaonea. Uonevu tulio wafanyia wanaodai wao ni sawa na huu wanaotufanyia wao sasa hivi. Kwa ugomvi wa ndani hatukuwa tufahamu, ila baada ile tukio ndio watoto wakaanza kueleza kwamba baba na mama walikuwa hawaishi vizuri, kulikuwa na dalili fulani fulani ambazo zenye kuashiria ugomvi. Sasa na watoto kama watoto hawezi kujua zaidi ugomvi wa mume au wa baba na mama, kwa sababu mara nyingine ugomvi unaweza wa baba na mama mtoto kujua labda pale tu wanaposhika fimbo au wanaporushiana maneno, mtoto akaashiria kwamba hapa mbona dalili ya ugomvi. Lakini kuna ugomvi mwingine ambaye hata mtoto anaishi mle ndani asijue.
Mtuhumiwa kwa sasa amehifadhiwa kwenye kituo chetu cha polisi Katesh, na ambaye ni kituo cha polisi ambaye kwa sasa yeye kwanza kimsingi yeye alikuwa ni mgonjwa. Hali yake jinsi ilivyofika mpaka amefikia yale maamuzi, hatukujua yale maamuzi ameyatolea wapi, lakini kwa sasa yuko mikononi mwa jeshi la polisi, anaendelea kupelelezwa kwa ajili ya tukio aliyoifanya. Ni mke wake kabisa wa ndoa, na ana watoto naye amezaa watoto wa kike wako watoto kwa ujumla wako 7. Na kwa hata kadiri tulivyofika kwenye mazingira haya tunapoendelea kuulizia, Ilionekana mgogoro ulikuwepo tangu mwanzo.